Unaangalia Juu Media.
Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, mchoro wetu ndio kama huu hapa.
Mm. Mhm.
Huku mbele tunategemea tutatoa maduka, milango miwili ya maduka, na upande wa huku tutatoa pia milango minne upande wa huku
Mhm. Mm. Upande wa huko.
Na hilo ni mlango wa kupitia huo mkubwa, na huko mbele kutakuwa na mlango.
Mhm.
Hapa ndio kutakuwa ofisi zetu nne zitakuwa upande wa huku, hizi huku itakuwa ni vyoo, sawa.
Mm. Mhm.
Lakini kuhusu kumbi, tulisema kumbi zitakaa kwenye ghorofa ya kwanza.
Mm.
Kwa sababu gani?
Okay.
Chama cha Mapinduzi, mambo yetu mengi tunayofanya kwenye vikao ni siri.
Mhm. Mm.
Sasa huku kama itakuwa chini kunafanya biashara na kumbi zetu hapo itakuwa ni mtihani.
Mm.
Kwa hiyo tukasema hapa juu hapa ndio tutafanya kumbi zetu mbili kubwa, moja ya watu wale kidogo na moja ambapo watu watajichangamsha kidogo, kitu kama hicho.
Mm. Mm. Huku square 12 ni huku ni mita 12 huku.
Mita 12.
Kwa hiyo ukumbi utakuwa mita 12 kwa 16 au
Ni 12 kwa nani?
mpaka hapa 16 itakuwa?
Yafika.
Ah, ndio.
Yafika kwa sababu ni sehemu hii hapa. Kwa sababu hapa tunakata vyumba vya ofisi hivi hapa chini.
Ah, mm,
Patakuwa na ofisi ya katibu na ofisi zingine.
mm,
Hapa juu maana yake kutakuwa kuna ofisi mbili, ambayo moja itakuwa mwenyekiti, moja ya TEHAMA, kitengo
Vyoo vitakuwepo huku.
mm, mm.
cha TEHAMA, alafu na moja hapa itakuwa kama maandalizi ya mkutano ukiwepo photocopy, stationery na service nyingine.
Ah, okay.
Alafu hapa tena ukumbi. Alafu huku third floor, second floor na third floor baki itakuwa na nyumba za kulalia viongozi wa kitaifa. Kama Balozi Mbarouk akija tena baadaye hana haja ya kwenda
Ah, okay.
Utalala ya juu, si lazima ndewete ama kuchake.
kulala sehemu nyingine.
Ah, okay.
Itabidi kila kitu hapa hapa tukija.
Hata mzee Mbelwa akija ziara anabaki.
Okay. Mm. Hongereni sana bwana.
Asante, tunashukuru.
Mie kwa kweli nitumie fursa hii kuwapongeza kwanza kwa kuzaa hili wazo. Lakini kitu mnachofanya ni kitu muhimu sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, chama kina heshima kubwa, kina sifa nyingi. Kwa hiyo hata ile miundombinu yake, majengo, maofisi zinatakiwa ziendane na sifa za chama. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa hili, na kwa kweli hiki ni kitu cha kupigiwa mfano, na naamini kwamba hata wilaya nyingine pia, Pemba, Unguja, Bara zitaweza kuiga mfano kama huo.
Inshallah.
Na labda nichukue fursa hii kuambia kwamba na mimi niko pamoja na nyinyi katika ujenzi huu na tutashirikiana bega kwa bega.
Inshallah tashukuru.
Kwa kuanzia, natoa ahadi ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ambazo nitazikabidhi baadaye,
Inshallah tashukuru.
zisaidie katika ujenzi. Lakini huo ni mwanzo tu, tutakuwa tukisaidiana, tukishirikiana hatua kwa hatua mpaka tuhakikishe kwamba jengo hili linamaliza na chama kina ofisi ambazo ni nzuri na zinafanyika kazi vizuri.
Sawa sawa. Inshallah.
Nashukuruni sana bwana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.